Ukianza kumpea analia. Unaona?
Si anataka chakula.
Mama.
Amekuwa poa. Nyamaza, nyamaza baby, baby, baby. Baby, baby uko njaa.
Mimi anamaliza saa hii.
Si kuna ingine?
Alikuwa anaitwa Gift. Alikuwa anaitwa Gift, sasa mwachie jina yake.
Hakuwa anaitwa Gift.
Mimi nisikia jina kaa hiyo.
Hakuwa anaitwa Gift na ako njaa man.
Alikuwa anaitwa Gift. Yaani utawahi jua lini kupea mtoto chakula.
Mimi ni mambo mbaya. Mimi sika wewe.
Mama. Nani amekushika?
Wengine wanaweza sema huyu unaweza lea mtoto hujui status yake ni nini. She's very very okay. Hana ugonjwa wowote.
Yeah.
She's very okay. Okay, kuna mlima lakini mi guys, I won't let this kid go, like nitamlea, nitajaribu kila kitu. Kwa ile mtu anasema nimpe aende akalea mtoto, hapana, siwezi.
Tutatoa 20%.
20%.
Yeah. Kwa hiyo nitapata mimi nitatoa 20%.
Tuko na baby shower moja guys.
Na pampers tatu.
Na pampers tatu, lakini pampers nazo si expert.
Wewe mdogo tu.
Toto. Kunywa hii. Ya kunja, si ndio?
Kumbe unajua kulea.
Mimi ni mambo mbaya, mimi si kama wewe.
Kama mimi nini? Na kana kupenda.
Shajua. Kama mimi ni babake tena. Levin. Kama mimi ni babake. Na mbona umejificha hapo? Toka kwa kamera kuja hapa.
Mimi?
Levin toka hapo.
Mimi hapa kuna vitu fulani nashughulikia hapa.
Kuja hapa mbele bana. Mbona unajificha?
Sasa nitakaa wapi?
Space ni kubwa man. Nishikie simu nisikalie, nishikie kwa mkono. Levin. Unaona vile mtu ni mrembo bana.
Mzee umeachia mtu hadi amekufanana bana.
Unaweza kumtoa copyright eh.
Ananifanana. Aki Levin ananifanana.
Mm.
Eh.
Aka mtoto ni karembo nakwambia na anakula fiti man.
Mzee umeacha mtoto njaa aje.
Nani?
Wewe.
Hapana, si ndo ameamka man. Nilikuwa nangoja amke bana. Huyu anaitwa Gift. Anajulikana kama Gift. Gift Brighton.
Sasa siki uongo, unadanganya kwa nini?
Anaitwa aje?
Brighton.
What to give?
Anaitwa aje? Nataka umpee jina gani juu hujui jina la mamake?
Nataka nimpe jina gani? Peshi.
Wewe unamuita aje? Peshi.
Patience. Ama ni
Precious. Tumuite Precious. Wewe atakuja kukaa bedha, tumpee jina gani? Hebu tutafute. Mimi nimesuggest Gift. Wewe unamuita aje?
Alikuwa anaitwa nani?
Nani anajua? Ati alikuwa anaitwa nani? Sikia huyu fala.
Eh?
Sitaki aonekane uso man. Ati alikuwa anaitwa aje? Shika hii baby.
Alikuwa anaitwa Gift. Alikuwa anaitwa Gift, sasa mwachie jina yake.
Hakuwa anaitwa Gift.
Mimi nisikia jina kaa hiyo.
Hakuwa anaitwa Gift na ako njaa man.
Alikuwa anaitwa Gift. Yaani utawahi jua lini kupea mtoto chakula.
Mimi ni mambo mbaya. Mimi sika wewe.
Mama. Nani amekushika?
Hebu wewe suggest aitwe jina gani? Precious. Wewe unataka aitwe jina gani?
Si nimekuambia.
Tunapiga kura. Wewe unataka aitwe aje?
Precious, nimekuambia hivyo.
Precious. Wewe unataka aitwe aje?
Mimi nilikuwa nasikianga jina kama Gift, aitwe Gift.
Acha aitwe Gift, tumewin. Hii ni
Ah, sawa.
Ulikuwa
zawadi.
Gift kwani si ni jina boy?
umesema aje?
Ah, Gift ni unisex.
Hapana, Gift ni unisex by the way.
Gift.
Ama pia wewe una plan kuita wako hivyo in the near future na hatujui.
Mm.
Aya, anaongea. Nimesikia akisema God.
Sasa sasa unanipatia chakula vibaya.
Hapana, ameita Mungu man.
Rada ndo gani? Naona mmeset camera huko.
Kamera iko pale bana.
Rada ndo gani?
Nataka nionyeshe watu vile mimi ni hodari wa kulea.
Kwa kulisha mtoto.
Si kulisha, kulea.
Kulea.
Kulisha ni different bro.
Kulea.
Na kulea.
Hebu niwekee hii hapa.
Hapa mazee.
Eh?
Ata struggle.
Niwekee hii hapa.
Hapa kuna struggle.
Kustruggle ndo nini ifanyike?
Hapa kuna kamlima.
Kamulima nitakapiga man. Kamulima niguzie hapa. Kamulima. Kamulima hakata ni shinda. Alikuwa ameamka na njaa.
Simu yako iko wapi?
Nishikie hivi kidogo, nishike vizuri.
Ukianza kumpea analia. Unaona?
Si anataka chakula.
Mama.
Amekuwa poa. Nyamaza, nyamaza baby, baby, baby. Baby, baby uko njaa.
Mimi anamaliza saa hii.
Si kuna ingine? Eh?
Baby Gift.
Huyo anaitwa Gift. Ladies and gentlemen, we have a new family here. Tuko na familia hapa sasa inajulikana kama The Brightons Family.
Mm.
Eh? The Brightons Family iko na Brighton mwenyewe, iko na Angie B, iko na Gift, alafu kuna anko yake hapa anaitwa Levin TV.
Anko yake. Anko yenu mimi, anko yenu as in mimi sasa mimi ni anko, mimi sasa ni kama Goku sasa mtoto.
Hadi anko. Wewe ni anko ya Gift. Wewe ni anko ya Gift.
Mm. We?
Wewe ni anko ya Gift. Ni kama ameshiba lakini acha nimwekee hapa.
Mm.
Huyu mtoto enyewe ni mtoto mzuri man.
Mm.
Yaani ukipata mtoto mwenye anakula, Angie B,
Anapenda food.
Mm.
hapa huna shida. Ama unasikia vibaya na wewe hutaki mtoto?
Sisikii vibaya, mbona nikatie
Eh?
Ndio amenyamaza for long like
mtoto?
Mbona alafu anajikuna.
anacheza ama ni tumekataa kumpatia ama ni tumekataa kumpea jina lenye alikuwa amesuggest.
Nani amerealize anajikuna? Unataka itwe Precious? Bana, tuliwin, tulisema tunapiga kura.
We? Mm.
The majority wins. The minority exactly.
Mm. Lose.
Huyu mtoto ni mrembo. Kadem. 2 months. Oh, I'm blessed man. I'm blessed. Unajua sikuwa, I didn't expect even nitakuwa na mtoto mzuri hivi.
Mm. Yeah.
Huyu sasa ndo first born.
You are blessed with a gift.
Aumpei maziwa, itoki.
Blessings. Nampea. Wewe umesikia akilia?
Hii ananyonya hiyo mnyonyi.
Pana nimempea.
Mm. Mm. Guys, hapa mnaona Brighton kasha apata first ball. Huyu ni first born.
Ushapata first born. Eh?
Huyu ni first born. Accept. Si ndio Anji?
Eh, akubali.
Huyu ni first born. Nakubali tu.
Mm.
Mimi siwezi kataa, si ni first born.
Mm.
Na unajikuna. Hayo nafikiria faa.
Mm.
Eh?
Wewe sasa ubaya ni uzoe mtoto alafu mamake amkujie.
Itakuwa mbaya.
Eh, we inakuwa mama.
Hata mimi nitamlinda.
Mm? Na akimkujia mamake.
Huyu nitamlinda. Nani amkujie? Si aliepa akamwacha. Sasa atamkujia aje?
We?
Huyu anajulikana kama Baby Gift. Baby Gift is a very beautiful lady, kid, woman to be.
Mm. Mm.
Oh my days.
Mm.
Very beautiful.
But this one.
Asumbui. Yeye ukishampea maziwa pale, chakula pale kidogo, mambo inakuwa ni fresh tena zaidi.
Mm-hmm. Kisha. But this uambie venye unakaa na huyu mtoto from the morning hadi saa hii jioni, like uambie schedule. Unajua first day by the way imekuwa ngumu.
We, hiyo time mimi kitu ilikuwa imenilemea ni kumpanguza mabubu.
Mtoto amelia, guy.
Mara ya kwanza nilikuwa nasema oh my days.
Hmm? Ufanya nini? Kumpanguza.
Lakini mtoto ako fiti, nimemchukua test leo, she's very okay.
Mhm.
Nimemchukua test ako fiti. So she's just ni familia sasa.
Mm.
She's part of this great family.
Mm.
Wewe unakasirika?
Ah, guys, akina mwana kichwa.
Mbona usemi? Hebu waambie alipimwa.
Eh, alipimwa and she's all right. Yeah.
Hana ugonjwa wowote. She's very okay. She is very okay. Unajua kuna wale watu wengine wanaweza sema, huyu unaweza lea mtoto hujui status yake ni nini nini. She's very very okay. Hebu elezea siku ya kwanza jana ilikuwaje wakati ulikuwa unamshika mtoi?
Alikuwa msumbufu, analia.
Mzee amenipigia kelele hadi sasa tunasikia tu kulala by the way. Nasikia tu mausingizi.
Hata ndio maana kichwa.
Usikia Angie B ana complain ati ana complain kichwa.
Mm.
Jia nini kichwa?
Mtoto kusumbua ulali. Nawezi mwacha alie. Huruma tu.
Ona vile anakuangalia. Ona vile anakuangalia.
Akipenda mwana kichwa. Sema tu kweli.
Oh, huyu mtoto ni mzuri. Ona vile sasa amenyamaza.
Nasikia tu mausingizi.
Hivyo guys, unaona vile huyu anakula vizuri, ashamaliza maziwa. Yeye iko na 150 ml. Amebakisha 45, 45. 45 peke yake ndio imebaki.
Maliza.
Anakula poa by the way. Hana kelele. Akiwa na kelele labda ni njaa. Lakini sasa hivi mimi naona ako fiti mbaya.
Sasa tukienda shoot tutakuwa tunafanya aje?
Shoots. Sitakuwa na yeye. Si atabaki na Angie B. Si utakuwa unabaki na yeye.
NGB kwani hata enda shoot?
Mm.
Angie B kuna ujinga, anani prank prank kiufala. Sasa nataka ni prank na mtu tena nikutandike. Prank zako ache leo, sawa? Tumesikizana?
Anze kuwa serious, anze kuwa serious na maisha.
Sawa.
Kwa sira sasa na mtoi.
Kuwa serious na mtoi.
Nianze kulea saa mtoi. Nifikirie mahesabu ya kulea mtoi. Sawa tu. But sasa hii akinauma na kichwa.
Unaona amenini? Amesweat.
Fungue kidogo.
Afungue yote. Akisweat, ushika hivi.
Nani alikudanganya mtoto atolewa kofia?
Asi amesweat. Hey, wewe ushailinda mtoto, wewe ushailea mtoto kweli. Azi, ni ile like, unajua mimi ndo first born kwa maboys huko kwetu. So, kuna wawili kuna watatu wananifuata. Hao wote mimi ndo nimewaangalia. Sasa mimi najua kulea mtoto.
Sawa tu basi.
Mimi najua kulea mtoto.
Sijui nimzalie suna le nione ama.
Tunizalie?
Kwa matoto.
Unizalie? Sitaki unizalie.
Fanya hiyo, fanya hiyo.
Simesema unajua kulea watoto. Sasa nataka nikuzalie.
Anyway guys, so niko na gift. Baby Gift very soon. Akijua kutembea. Akijua kwanza si kutembea, kutambaa, akijua kutambaa, nitamuexpose, mtaona uso wake kwa kamera akijua kutambaa. Lakini for now tamficha. Tamficha. Lakini mwenye atakuja kumtembelea kwangu hiyo sizimficha. Mwenye anaweza taka kuja kumtembelea atakuja muone vile ni mrembo. Na usikuje usiniambie eti unataka nikusaidie mtoto umlinde. We, mimi najua kulinda mtoto bana. Hiyo hatutasikizana, huu ni wangu sasa. Nimeona watu wengine pale kwa comment section wanasema Brighton tusaidie mtoto tulee. Bwana, kwani mimi sijui kulea honestly? Mimi kwani nimegrow aje? Chenye nitakula ndo atakula.
Oh bro, umeamua kukatalia mtoto kabisa hivi.
Sasa mimi sizipenda mtu hii. She's my kid. Sasa mtoto ni watu watu by the way, hata kama the biological father or the biological parent bado ni wangu.
Biological ama the chemistry father.
Ama the chemistry father. I'm a Christian father to this beautiful kid. Wala cheki vile ananiangalia.
Mazee ameadapt. Asha adapt by the way.
Yaani si msee anasumbua. Sikia anaita mtu hii msee. Si huyu mrembo asumbui.
Huyu ni dem.
Huyu ni mrembo mzuri.
Si dem anasumbua.
Huyu ni mrembo mzuri sana.
Labda kamenyamaza tu kametulia. Bedhaka huyu acha akuwe mkubwa aanze kupiga ma interview, aanze kufanyia watu loyalty test.
Ni kama anajua kitu inaendelea ama nini. Huyu nitakuja kumfungulia channel. Akianza kutambaa atajulikana kama Gift. Gift. Atakuwa anaitwa Gift. Tutakuwa tunapiga na yeye interview pale. Atakuwa ananichekesha kwa nyumba.
Na kuna watu wanauliza tu si mtoto, muonyeshe mkono. Onyesha kama mkono.
Wana doubt?
Hata anaweza doubt.
Wana doubt aje?
Daka kama mkono, daka kama mkono.
Usimwonyeshe sura man.
Hapana. Daka kama mkono. Unaona kama mkono?
Naona vile ni brown. Mali safi bana. Wewe ni mtoto mali safi. Huyu dauri yake ndio hii mkono. Hii dauri yake iko dauri Juu najua kuna bright future man.
Ai bro, ushaanza kumpangia dauri.
She has a bright future. Dauri yake itakuwa 12 million.
Ai.
12 million. Si pesa ya Tanzania, hapana. Pesa ya Kenya. 12 million hiyo kwa wale watu ambao wako US. Hiyo ni pesa ngapi?
12 million, 12,000, 12,000.
$12,000.
Ah, 120, 120, 12, what?
Oh, oh, sikia vile na struggle.
1, 2, 12,000, 120,000, in one.
Kwani hujaiona dola? Hujaiona dola?
Send 120,000.
Mbona niangalia macho mbaya?
$120,000. Ah, hiyo ni 1.2 million ama? Ai, math, wacha niache. Mimi na IBC.
Wewe mamako anaitwa Cherera.
Mimi na IBC tuko hivi.
Uko hivyo?
Mimi na IBC.
Acha kusema IBC, sema Cherera. Ukisema IBC umegonga wote.
Lakini by the way, Kenyans by the way mmenibamba venye mmefanya hii kitu mazee.
Baby.
Mazee, hamjaleta chaos mazee. Hamjaleta chaos.
Kenyans are so good people. Wakenya tunawapenda zaidi. Like this time round, umechangamuka. Despite the fact that mwenye maybe ulikuwa umepigia kura kuchukua ama mwenye ulipigia alichukua. Mimi nimebambika tu like I'm reacting in any bad way.
Ndio.
Huyu ame switch off jamani. Man anaangalia, nimeshindwa anafanya nini? Anaangalia TV. Yaani concentrate.
Nasikia.
Watu watasema kwani ONGB? Hapendi watoto, amelala. Wow.
Ashalala.
Wow.
Ah, amechungulia.
Amechungulia.
Lakini ako sleepy.
Amechungulia. Ako sleep. Lile amechoka maybe.
Ameshiba.
Well, guys, hapa kuna mlima guys, hapa kuna mlima.
Mtoto ni mzuri sana. Mlima gani? Mlima gani?
Kulea mtoto si rahisi bro.
Najua si rahisi.
Si rahisi.
Lakini hata kusema mlima bana. Ukisema mlima sasa unataka vitu zizi.
Ah,
Okay, kuna mlima lakini mi guys, I won't let this kid go, like nitamlea, nitajaribu kila kitu. Kwa ile mtu anasema nimpe aende akalea mtoto, hapana, siwezi. Mimi mwenyewe nitamlea. Ama namna gani jamani? Nikilemewa nitapiga nduru. Woo, nimelemewa.
Melala, Gift kamelala.
Nani? Lakini ile unga ya watu ni expe.
So expensive. Sasa unajua hapo ndo nasema uko na mlima, nikwambia uko na mlima, I know the reason as to why nakwambia uko na mlima.
Mtu atakula pesa mingi kuliko yangu ya nini? Ya chakula yangu ya mwezi. Yake itakuwa expe kuliko yangu.
Mumbacha diapers, unajua bro unaweza kuwa umechoma.
Bro, najua kumfunga. Nafunga mtoto vizuri, sema vizuri.
Anjebi ametupa focus.
Oh.
Hebu shika mtoto hii.
Yaani kamlalishe.
Utimlalishe.
Sasa amelala.
Hajalala. Unamshika kwa mkono kwanza.
Amelala. Na amelala.
Ala. Watu wanasema hupendi watoto. Ana huyo. Asionekane huko. Kumweka hivi.
Sipendi watoto. Sasa kakitu kataonekana.
Hataonekana. Ushike hivi.
Sikia vizuri.
Hapa ikae. Sasa unamwamsha na alikuwa amelala.
Ah.
Huyu ni wa wapi?
Nachoma. Na nimeweka kichwa vibaya, so like ni kama nisongeze kondoko chini kidogo, toa pillow.
Toa hii pillow hivi.
Alafu huko chini ya.
Wow, great. So umejua kazi.
Yeah, that
Umejua kazi.
tazoea.
Guys, hii mlima iko kwangu.
Zoea.
Unaona Angie B hakuna kitu anaelewa hapa. Lakini kama atajaribu, unajua kila kitu, unajua ni kujaribu. Angie B ako kwa yeye peke yake, alizaliwa yeye peke yake. Yeye ndo first born, yeye ndo last born. Mimi kuna wengine pale najua kulea. Najua kulea. Wewe ndo first born, last born ama kuna wengine? Nisiseme kitu sijui. Kuna wengine?
Kuna kitu yenye hujui.
Okay. Ako na wengine pale lakini hajui nilikuwa nataka nimtetee eti yeye ndo last born na first born, lakini kuna wengine pale sijui ni wawili, si ndio? Na kuna wengine wawili pale lakini kama yeye hajielewi. Hawa mabontao sisi wenye tulilelewa ushago tunajua kazi. Levi atakuwa na saa hii tunaenda kufanya partitioning of these things, eh? Angie B is my girlfriend. Kwa wale hamkuwa mnajua, sasa mmejua. Angie B ni manzi yangu nampenda sana. Wewe unanipenda? Lakini kama ameanza hiyo ameanza kuloa hiyo mapenzi yake. Ameanza kuloa, si ndio?
No.
So mimi nitakuwa nalisha mtoi. Levi, mimi nitakuwa nalisha mtoi na kumuosha. Angie B atakuwa anamuoshea nguo. Levi atakuwa anafanya nini?
Mimi nitakuwa namuimbia, akilia namuimbia na nyamaza.
Levi nitakuwa namtuma duka maziwa na utakuwa unafanya nini? Levi ndo atakuwa anatupikia daily. Yeah. Levi ndo atakuwa anatupikia daily. Daily, daily Levi ndio atakuwa anatupikia. Tumesikizana? Utakuwa unafanya nini kama ulikuwa unasikiza?
Nitakuwa nashikia mtoto.
Eh?
Nitakuwa nashika mtoto na mlea.
Sasa ona. Huyu amechanganyikiwa, ni kama hakuwa anataka hii, sorry.
Amelala kwa class.
Umesema nitakuwa nafanyaje? Eh?
Acha nizime hiyo TV ndo concentrate.
Sema basi.
Yaani huko na concentrate hapa. Mimi nimesema hivi, Levin atakuwa anatupikia daily na kuleta maziwa ya mtu wetu kimtuma.
Ulikuwa unasema?
Ama hiyo nini inaitwaje?
Yo, nini? Nini hizo chakula? Ama Pampers. Unataka kunituma Pampers?
Unga ya mtoi. Hizo vitu zote zinahitajika. Levin ndo atakuwa anaendea, atakuwa anamtuma anaendea.
Umesikia role yangu?
Mimi kazi yangu itakuwa ni kuosha mtoto, kumvalisha na kumpaka mafuta juu mimi naelewa hiyo kazi. Lakini huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Angie B, kazi yake itakuwa ni kuosha nguo za Gift.
Nimeelewa.
Kazi yake itakuwa ni kuosha nguo za Gift. So siku ambayo nitapata nguo zake ni chafu, tutanieleza. Hapo itakuwa ni swali lingine tofauti. By that tusikizane hivyo. By that it isn't a joke. Niko serious. Levi, unasema kitu, unaona aje tumesikizana?
Actually, that's good. At least najua itakuwa beneficial kwa mtoto.
Na usifikirie mzigo ni yangu juu mimi nilikuwa nimefanya hiyo loyalty test. Hapana. Nikilemewa hiyo pesa yako hiyo yenye unapata, unanichunia kadogo, unaniambia Enda nunulia mtoto biscuit. Hata kama hakule biscuit. Oh, unajua vile utacheza kama unaniambia hii pesa ni biscuit mubaie. Hata ukinipea, hata kama unaweza nipea ngapi kwa mfano? Unaweza nipea ngapi kwa mfano?
Unataka ngapi?
Like maybe kwa mwezi hivi unaweza nipea kama ngapi?
Nataka tuseme kama kwa mwezi napata 3000 ama 5000, sinakutolea 500.
Wewe si eti kama Levi amesema ya kwamba pesa ndogo yenye atapata kunipea kunisupport kwa mtoi ni 3000.
Hiyo ndio mshahara yangu.
Hiyo ni ndogo. Sasa umesema pesa ndogo. So guys, Levi atakuwa ananisaidia. Tukilemewa jamani, msije mkatuangalia. Mtacheza kama nyinyi, mtacheza kama nyinyi.
Guys, by the way, kukilemea huku.
Si tuko na pesa, si eti tunajiweza, lakini kitu chenye kitakuja mbele yetu sisi tutajaribu tupigane.
Yeah.
Ama namna gani Anjibi?
Yeah.
Mjubi pia akipata pesa yako huko pia natuma huko ala.
Anjibi. Wewe utakuwa na support pesa ngapi kwa mwezi? Nataka hata hii ni budget ya mtoto.
Tuweze kupiga budget.
Ni budget ya mtoto.
Okay.
So hii ni kitu ya familia sasa. Utakuwa unaleta pesa ngapi kwa mwezi?
2000. 2000.
2000.
Kuomoka. Huyo ameomoka huyu.
Bazu. Bazu ameomoka.
2000. 2000.
Like wewe utakuwa na support 2000.
Hey. By the way.
Levin, wewe umesema ni?
Mimi actually kwa do yangu tutasema tutatoa 20%.
20%.
Yeah. Kwa hiyo nitapata mimi nitatoa 20%.
20%. So like utazijua unapata ngapi, ina depend.
Yeah, ita depend.
Mungu akikubariki,
Yeah, natoa hiyo yenye nimepata 20%.
ukipata for example ni 1 bob unatoa 20%. Ukipata 10K 20%. Thank you so much bro. Thank you so much. Mimi sisemi yangu juu sasa mimi nitakuwa hapa the key thing, the main role. Mimi ndo nitakuwa napiga pum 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 pum. Mimi kila kitu ndo nitakuwa nachangamka hapa.
Yeah.
So guys, all we need is your support.
Alafu Brighton, kuna watu walikuwa wanasema wapewe watoto, wapewe kama mtoto aende na yeye itakuwa aje?
Ati niwape? Hapana, siwezi peana mtoto bwana. Hakuna siku walai. Siwezi. Wewe unaweza peana mtoto?
Ni ngumu.
Can you take your blessings out of your family? These are blessings, man. So mimi kazi yangu nitakuwa pale ni kusupport mtoto. So guys, nilikuwa nasema Levina akanikatizia. We?
Katishia, katizia, katisha, katishia.
Katizia, katishia. Katishia. Oh, zote ziko poa.
Katishia, katisha, katiza.
Katiza hiyo story, katisha hiyo story.
Yakuwa katisha ama katiza?
Wenye walifanya Kiswahili mtatuambia. So, Levin ameinterrupt, ameingilia story. So like nilikuwa nasema all we need is your support guys. Mtu support hivi, tule huyu mtoi agrow fit man. Alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Kitu ingine yani yenye tunataka sana ni maombi bana. Unajua hii kazi ni ngumu. So tunataka maombi yenu, mtuombee sana. Yeah, muombee mtoto asije akawa mgonjwa, asije yani yale mambo mabaya ambayo shetani anaweza taka kuyatuma pale katika hii familia yashindwe.
Hallelujah.
Yashindwe bana, yakanyagiliwe.
Yeah.
Si ndio?
Mhm.
Hayo mambo yasije yaka exist. Mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Hanjibi, naona our firstborn is almost deeply asleep, ni hivyo?
Mhm.
Aki ni mrembo walai.
Mm.
We! Ni mrembo sana. So guys, niko na firstborn. Uko na firstborn? Anaitwa aje?
Gift.
Anaitwa Gift. Anjibi anampenda. Lakini Anjibi mbona uko low hivyo?
Haki naumwa na kichwa, nieleweni. Si hata naona mishipa zinasimama juu ya kuumwa na kichwa.
Hebu nione. Kwa sure zimesimama.
Mm.
Lakini si sana Anjibi.
Kichwa inaniuma like for real.
Sisemi kitu. Levin. Usikunywe maziwa ya mtoto.
Nasikia njaa, nasikia njaa bro.
Rada. Hebu angalia huyu.
Nasikia njaa.
Leta hapa. Tunasikia njaa. Hata hebu nione ilikuwa imebaki 45. Sasa iko 43. Kwani umeonja, umesip maziwa ya mtoi?
Sivyo.
Ni life.
Leo imagine life itaki kufikisha hapa.
Like,
Leo tu imagine, unajua kuna vitu zingine za kujanga tu once tu unashtukia tu zimekuja. Lakini mi hii story, we hii story.
Wewe unaona aje story? Ingekuwa ni wewe kwa mfano, jiweke kwa kiatu changu sasa.
Okay, ningefanya the same same vile tumefanya hapa.
Juu obviously ungechukua mtoto police station umwache pale.
Yeah.
Guys, by the way, niko na OB. So we are safe.
Hata kama tunaenda kusema pale sijui tumeiba mtoto. Uf. We also safe. Ati unasema nini Levin?
Nasema this is the best thing imefanyika hapa. Bora mtoto achungwe vizuri, si ni watu wakubwa hapa. Hakuna kama mtoto hapa. Kungekuwa tu mtoto hapa tungesema sasa huyu tu mtoto tutachunga aje. Lakini si ni watu wakubwa tuko hapa, we reason as a family and a big person, sema people.
Big people.
People, si ndio?
Na watu wakubwa wazima yani.
Si ndio? Yeah, so actually some of us kuna wenye wamelelewa na watoto wadogo kwao. Sio mtoto amekuwa mkubwa hivyo once, hajui mtoto ni nini nini, hapana. Some of us tumelelewa na watoto wadogo. So the handling of the baby si kitu kigumu. Maybe the problem inatokea ni maybe ni financial support, lakini kwa kulea mtoto na kumpea chakula na kumwosha na everything, kumwoshea nguo, itakuwa fresh zaidi, ndio?
Freshi, freshi, freshi tena zaidi. Yep.
So guys, hapa lazima tung'ang'ane by the way. Lazima tutang'ang'ana na tuna hope like everything itaenda poa. Na hatujamaanisha kusema eti mamaka akikuja tutamnyima mtoto ama nini, hapana.
Hatutamnyima mtoto by the way akikuja.
Hatujamaanisha hivyo. The thing is, meanwhile, before mamaka communicate na tunazidi kuongea na yeye tuone itakuwa vipi. Tutakaa na mtoto hapa, tutakaa na Gift hapa sisi wenyewe hapa. Tujue vile kunaenda, tujue vile tutamchunga. For the time tutakuwa na yeye. Kani forever, anakaa tu, si ndio?
Hata kwanza sitaki aende. Wewe sitaki aende. Nikizoeana na yeye wiki mbili tatu hivi. Alafu nipate eti mtu anamkujia hapo, tutasumbuana.
Story kuisha.
Sijui atanilipa ama siwezi kubali aende this soon.
Yes, hapa.
Maybe anyway, acha niache kusema.
That maybe toa hiyo maybe.
Lakini akisema akiongea vizuri, akipromise ameacha ujinga, itakuwa poa. Huyu mtoto kuna wenye wanasema sijui nimchukue children's home. Mbona uchukue mtoto children's home na unaona unaweza lea mtoi?
Mtu anachukuliwanga, mtu akichukuliwa children's home yule mtu like hauna mbele wala nyuma, hujui cha utafanya nini nini nini, hapana. So that's not a good thing.
Hatufai kufanya hivyo na hatuwezi fanya hivyo. Fanya hivyo itakuwa mbaya.
Yeah, so it's better tu mtoto akaa hapa for the time being. Kama mamake atafanya vizuri na kumkujia basi sawa, si ndio Brighton? Huwezi mnyima access, lakini under some condition hawezi kuja hivyo mpatie once.
Siwezi mnyima access.
Ni kitu mtaenda muandikiane tena kwa police station, kitu kama hiyo.
Nimwambie mamake ameamua kuchukua mtoto wake.
Ndio hivyo. Si ndio? But for now akae tu hapa, si ndio?
Si. For now ako hapa. Juu huwezi jua mtu anaweza kuja na intention anakuambia mtoto achukue mtoto. Unajua kuacha mtoto ni kitu kingine kigumu bana.
By the way, mtu anaweza kuwa na depression.
Unaweza
Mimi nashuku hata mamake maybe ni story na depression zikafanya maybe.
maybe si kupenda kwako. Unajua tusije tukamwekea lawama pale pia. Stress zipo. Na ni mwanadamu.
So acha aende maybe kama ameenda ata break, acha aende on a break, akae kwanza afikirie. Kama ataona hivyo ni hivyo.
Naumwa na kichwa.
Ukiamua na kichwa naangalia huko na concentrate na wapi? So ni hivyo guys. Tumewaletea Gift hapa. Tutafungua YouTube channel yake.
Baby Gift ama utamuita Gift B.
Ataitwa Baby Gift ama Gift Bay.
Ama B Gift.
So huyo nitamfungulia channel. Atakuwa anaitwa Gift. Gift nitamfungulia channel akianza kutambaa in case mamaka asipokuja. Lakini kama atakuja, well and good. Ama namna gani?
Yeah, hatuwezi kataa. Tutakataa.
Namna huyo huyo.
Si ndio? So wale wanaamua kutembelea, by the way, wale wataamua kutembelea walete some. Zinaitwangaje? Hizo vitu za kusaidia watoto zinaitwangaje?
Nini hizo?
Hizo like mtu akiamua kutembelea mtoto.
Oh, guys, by the way, kuna vitu ambazo zinahitajika kukipapu mtoi.
So waambie.
Like sahi bado ni mdogo. Akigrow kidogo kuna kale kakitanda kanaitwaje?
Baby bed.
Baby bed. Kanaitwaje? Hao wote hawajui. Kale kakitanda. Sasa unaona kuna hii inaitwaje?
Hiyo ni baby show.
Baby what? Ako na baby show.
Ndio baby show. Baby show.
Sure.
Tuko na baby show moja. Tuko na baby show moja guys.
Na pampers tatu.
Na pampers tatu lakini pampers nazo si expert. Tuko na baby show moja guys.
Na pampers tatu.
Na pampers tatu lakini pampers nazo si expert.
Sio? Nimechoma.
Pampers nini moja mzima ni ngapi?
Sijai.
Guys please tusaidieni penye mtaweza man.
Nimechoma kusema pampers tatu kama niko sawa. Si ni better tu kusema ukweli.
Nasema tu ukweli.
Lakini tutanunua Pampers na si Pampers ni pesa ngapi ya cheapest?
Bye. 30.
Cheapest 30.
30 ama?
Kuna 30.